Tundu, naomba kukuuliza maswali
Yes, uliza please.
kwa sababu yatatusaidia. Kwanza nilianza kwa kuuliza maswali. Naomba I would like to put those questions to you.
Yes.
Swali la kwanza ni hivi kwamba nyinyi hamna adabu,
Mhm.
hamna heshima,
Mhm.
hamjampa heshima Mama Samia Suluhu.
Mhm.
Mm?
Mhm.
Mmempush.
Mhm.
Alishasema
Umemaliza?
Na mama alishasema msimpushpush jamani, alishasema
Ehe, mmempush, hamna adabu, hamna adabu, mmemdharau, mmemdharau kwa sababu yeye ni mwanamke na
Mm. Mhm.
Na hiyo naisikia sana.
mlivyokuwa hamjathubutu kumfanyia hivi Magufuli. Nyote mlimfyata hadi kufiksini, hamjathubutu. Sasa kaja mwanamke mnafanya ghasia, mm? Hii nchi mnaitia kwenye difficult place, yuko kwenye transition na hamna adabu. Kwa hivyo nataka kujua, mm? Na kwa hivyo mmechallenge dola, mmekipata mlichokuwa mnakitafuta. Nyinyi si mnajua na mahodari haya. Sasa mmekipata mlokuwa mlokitafuta. Nataka kujua, how do you respond to these allegations and to these issues? Kwa sababu swali ni hili, kulikuwa na namna tuseme angeweza badala ya nani, Mbowe, Freeman Mbowe kusema mimi nakuja huko Mwanza na tutafanya hiyo kongamano. Kulikuwa na namna Mbowe angeweza kudeal na hiyo issue kuliko kuwa confrontational. Eh? Kwa nini kawa confrontational? Kwa hivyo kama anasema liwe na liwe na lilokuwa limekuwa sasa na limekuwa sasa.
Liwalo na liwe.
Kwa hivyo hizi allegations, kwa nini hajafikiria namna nyingine ya kudeal na hii issue? Mimi nilianza, unajua haya ni masuala muhimu sana ya nimemaliza.
Umemaliza?
Kwa hivyo nakuomba ujibu hayo maswali.
Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19 kama sikosei, ni sawa sawa, 19 Machi, niko sawa sawa jamani? Hello?
I think you're right. Uko sawa, uko sahihi kwa sababu tulisikia kwamba tulipewa information.
Ametangaza kwamba Magufuli amekufa tarehe 17 usiku na siku mbili baadaye akaapishwa kuwa rais. I think it was a Friday, kama I still remember that. It was a Friday kama sikosei. Sasa siku mbili baada ya yeye kuapishwa kuwa rais, kuna watu ndani ya serikali yake wakani contact, wakaniletea, wakani contact, wakaniambia, Mheshimiwa Lissu, mpigie rais simu, mpigie rais simu, umwambie kwamba kwanza umpe pole kwa kufiwa, na pili umwambie kwamba itakuwa vizuri, itapendeza kama atawaruhusu mzungumze naye. Unanifahamu? Akanipa namba za msaidizi aliyekuwa msaidizi wa rais wa Mama Samia wakati huo akiwa makamu wa rais, Anaitwa Juma Selemani Mkomi, kwa sababu inabidi sasa tutajane majina. Nikapewa namba ya Juma Selemani Mkomi ambaye sasa ni katibu wa Ikulu, ndio apparently ndiye anayeshikilia diary ya rais. Wakaniambia mpigie huyu mheshimiwa simu, mwambie unataka kuonana, kuzungumza na rais. Na nikafanya hivyo. Siku mbili baadaye, 2 days baada ya kuapishwa, nikampigia simu huyu bwana Juma Selemani Mkomi, katibu wa Ikulu sasa. Nikamwambia nimepewa hizi namba zako na watu ninapenda kuzungumza na mama. Akaniambia, mheshimiwa, tuna shughuli sana nyingi sana sasa hivi. Magufuli alikuwa hajazikwa bado, ndio alikuwa anamtembeza tembeza. Subiri hizi hekaheka zipite, tutakutafuta, mama atakutafuta mwenyewe, nitakupigia simu mama akiwa tayari, tutakutafuta sisi wenyewe.
Mhm.
Tukakubaliana. Ni mtu muungwana kabisa, he sounded mtu muungwana kweli kweli. Nikawasiliana na mwenyekiti Mbowe, nikamwambia mwenyekiti, nimezungumza, tumefanya hivi, nafikiri ni vizuri tupeleke barua rasmi. Na wiki ile ile mwenyekiti akaandika barua Dar es Salaam, ikapelekwa Ikulu. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza, kwa wakati utakaoona unafaa, utuite tuje tujadili masuala ya nchi hii. Na within a week aka nini, barua yetu ikajibiwa. Rais amepokea nani barua yenu, atatafuta muda wa kuonana naye, wa kuonana nanyi. Hiyo ilikuwa kabla hajatamka hadharani kwamba atazungumza na viongozi wa vyama vya upinzani. Ilikuwa kabla ya kauli yake bungeni. Hiyo kauli aliyoisema bungeni kwamba nitazungumza na vyama vya upinzani ilikuja baada ya sisi kuwa tumewasiliana naye. Mnanipata?
Ndio.
Tukasubiria. Siku za kwanza zile anazungumza maneno mazuri tu, sitaki dhuluma, sitaki kesi za kuonea watu, sitaki nini, fungulieni online TV nini, mambo mazuri. Kila mtu alivuta pumzi. We all heaved a collective sigh of relief. Au nakosea? Mama anaupiga mwingi, watu wakaanza kusema hivi, anakwenda vizuri.
Ndio.
Katikati ya kwenda vizuri vile, tukaanza kugundua kuna vitu mama havizungumzii kabisa. Magereza yetu yamejaa wafungwa wa kisiasa, watu ambao wamefungwa purely kwa sababu ya kesi za kisiasa, wengi, na wengi ni wanachama wetu, wengi, over 400. Kuna mashehe, nyie mnafahamu mashehe wa Uamsho tu, kuna mashehe wengine zaidi ya 175 wako magerezani tangu 2012, tangu 2012. Wengine wako Arusha, wengine Mwanza, wengine Mbeya, wengine Mtwara, wengine washakufa gerezani.
Hatari.
Kina Sheikh Mshana, nanipata?
Hatari.
Ukiachia wafanyabiashara, ukiachia nani mashehe na wanachadema, kuna wafanyabiashara by hundreds wako magerezani kwa kesi za uongo kabisa, kina Harbinder Singh, Rugemalila, wale walio ambao wa bodi ya marehemu Shamte, Na wengine wengi tu, kesi za uongo kabisa. Sasa hizo habari mama hazizungumzii. Hii habari ya kwamba tunahitaji constitutional reform, mama hazungumzii. Kwamba tunahitaji mabadiliko ya kisheria kuondokana na hizi sheria ambazo zimetutesa hizi, mama hazungumzii. Tukaanza kuwa na wasiwasi. Mimi kipindi fulani katweet, wakati watu bado wanashangilia shangilia, sasa jamani, hii tahadhari, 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 hivi vigelegele they are premature. Kuna mambo ya msingi ambayo mama hayazungumzii kabisa, na nikayataja. Sasa finally you all know, mama kasema tumezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara kwa miaka 5 kwa ukatili mkubwa. Watu wanasema tuliufyata. Kama tusingeufyata, viongozi kina Mbowe wasinge hangaika mahakama Kisutu kwa miaka 3, for 3 long years. Na sio kina Mbowe na uongozi wa juu wa Chadema wote, all over the country, watu wetu wana makesi ya miaka ya Magufuli lukuki, kwa sababu we never accepted hii habari ya kwamba tunatakiwa tunyamaze. Ndio maana Magufuli aliendelea kututesa. Sasa mama baadaye amesema, mmemsikia wenyewe, Wanaotaka katiba mpya wasubiri kwanza. Mikutano ya hadhara hapana. Sasa baadaye ndio atangaza hadharani kabisa kwamba katiba mpya sio ajenda yangu. Sasa kama katiba mpya sio ajenda yake na haikuwa ajenda ya Magufuli na Kikwete aliisabotage, tusubiri nini? Tusubiri nini kuanza kudai katiba mpya? Tusubiri nini? Kwa sababu amesema anajenga uchumi. Magufuli alisema niacheni kwanza niinyoshe nchi. Tukanyoshwa we mpaka tukafika uchumi wa kati. Leo wanasema uchumi umeanguka. Umeangukaje? Juzi mlikuwa mnatuambia tuko uchumi wa kati. Sasa kwa hiyo imekwenda hivyo.
Ndio.
Siku mbili kabla Mbowe hajakamatwa. Siku mbili kabla Mbowe hajakamatwa, Jumatatu, Mbowe amekamatwa Jumanne usiku, sio?
Ndio.
Jumatatu ya tarehe 19 asubuhi nilikuwa Ujerumani. Nilikuwa na ziara Ujerumani.
Ndio.
Asubuhi Juma Selemani Mkomi akanipigia simu. Asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 19 katibu wa rais akanipigia simu. Mheshimiwa Lissu, naam. Mama anataka kuongea na wewe. Unaona? Nikamwambia niko mahali ambapo siko vizuri sana, niko kwenye mkutano, na nikimaliza mkutano huu napanda treni kurudi Ubelgiji na nitafika kwangu jioni. Kwa hiyo leo haitakuwa siku nzuri. Naomba kesho Jumanne nitakuwa free. Na akaniambia sawa, nitakupigia simu kesho. Nikawapa ratiba yangu nzuri ya Jumanne, nikamwambia pigia simu, tukaachana. Jumanne akupiga simu, usiku wake wakamkamata Mbowe.
Of course mkamata Mbowe, habari ya kunipigia simu itatoka wapi tena? Kwa hiyo watu wanaosema kwamba hatuna adabu,
Ndio.
sisi ndio tulio reach out kwa mama na tume reach out na nitasema I may not necessarily name names.
Mm. Mm.
Tume reach out mpaka kwa viongozi wa serikali zisizokuwa ya Tanzania ambao anawasikiliza.
Mhm.
Tukaambia jamani, mwambieni mama tukae tuzungumze. Wakati huu wa sasa ni wakati muhimu kweli.
Mm.
It will help her to cement her position,
Mhm.
kwa sababu tukishakubaliana kwenye mambo haya ya msingi, then hakutakuwa na tension tena nje ya nchi na ndani ya nchi juu ya utawala wake, kwa sababu tutakuwa tumekubaliana mambo ya msingi ya namna ya kwenda mbele. So we reached out to regional leaders kuambia mwambieni, and they reported back. They reported back kwamba tumezungumza naye, atawazungumza. In fact, hiyo call ya Juma Mkomi ya tarehe 19,
Ndio.
nilivyomaliza kuongea naye nikatumiwa message kutoka Afrika Mashariki,
Mhm. Mhm.
dada Mheshimiwa Lissu, utapigiwa simu, tumeshazungumza, tumefanya ucho nani. Nikamwambia tayari nimeshapigiwa, nanipata.
Ndio.
And then this happened ya Mbowe.
Ndio.
Sasa
What does it mean? What do you think it means?
what it means, my personal view ni kwamba kuna watu ndani ya serikali,
Mm. Mm.
sio CCM. Watu wanazungumza CCM, CCM died a while back. Hawa kina Abdu Shaka hawa wapiga debe. Kuna watu katika serikali kwenye security establishment na kwenye political na security establishment ambao hawataki kuwe na dialogue, na hii nimeipata from very reliable sources, high level ndani ya serikali kwamba
Mhm. Mhm. Mhm.
hawa Chadema hawa ukiwachekea
Mhm.
utavuna mabua, utavuna mabua.
Mhm.
Ajenda yao ya katiba mpya is dangerous. Kwa hiyo tuachie sisi tushughulike nao. Kushughulika nao ndio hiyo.
Lakini si ni choice yake
Of course ni choice yake. I'm not saying hii kumfanya nini, kumuondoa kwenye kumexonerate.
kumexonerate.
No, ni choice yake.
Mm.
What I'm saying kwamba hizi kelele hizi za nani kwamba hamna adabu, mmempu.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Mnakumbuka alipozungumza kwa nini hataki mikutano ya hadhara? Alisema hivi,
Yeah, wakati wa press conference. Ehe, alisema mimi sikumbuki. Ehe.
kwamba kwani si wanafanya mikutano sasa hivi ya ndani? Si mnaona wanafanya makongamano everywhere?
It's true. It's true.
Hajasema, kama hakusema hivyo niambieni nyamaze hapa, nitanyamaza.
No, alisema. Alisema kwamba wanaruhusiwa kuendelea na mikutano yao ya ndani. Ni kweli na makongamano. Yes.
She said that, sio?
Ndio.
Tumefanya kile alichosema tunaruhusiwa kufanya, ni nongwa, hatuna adabu.
Mhm.
Hatuna adabu.
Asa,
We are pushing her.
yeah, alafu sasa ikaja kuitwa chokochoko, vijichokochoko.
Choko choko.
Sasa kwa hiyo wanachotaka, kitu pekee ambacho wataridhika nacho ni sisi tuzibe midomo na masikio yetu juu ya mustakabala wa nchi hii. Tusiseme chochote zaidi ya kumpigia makofi. And that is impossible. Hiyo haitawezekana.
Lissu, nataka kuuliza kitu.
Na la mwisho, ngoja nimalizie.
Lissu, Lissu, Lissu.
Ngoja malize, ngoja malize.
Ngoja nimalizie.
Ehe.
Ngoja nimalizie. La mwisho, Rais Samia Suluhu Hassan ni rais, ni mama, ni mama kwa watoto wake, ni mama kwa watoto wake.
Wake.
Sisi raia, kwetu sisi, uhusiano wetu na yeye ni uhusiano wa rais na raia,
Mm.
uhusiano wa mama na watoto wake. Mimi sio mtoto wa Samia Suluhu Hassan,
Asante.
unanipata? Na nyie wote kuwa watoto wake, nyie sio watoto wake, nyie ni raia wa Tanzania.
Ndio, ndio.
You have certain rights, you have certain freedoms. Yeye kama rais ana certain powers, they are limited. Hawezi akaamua chochote anachokitaka kwa sababu tu ni rais. Hii sio nchi ya kifalme, hii sio nchi ya inayotawaliwa kijeshi. This is a republic yenye katiba.